Mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba mtoto wa Zuchu amefikisha kiasi cha shilingi milioni 360. Hizi ni fedha ambazo alikuwa anachangiwa na watu ambao walikuwa wanakuja kumsalimia pale Zuchu baada ya kujifungua. Jambo hili limezua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikasema huu mjadala acha tuufanye hapa, tuweze kuzungumza kwa pamoja kwamba kwa hiki kiasi ambacho huyu mtoto ameweza kukifikisha, na ndio ana siku kadhaa tu, sijui siku tatu jamani, huyu mtoto tayari ana milioni 360, ana iPhone 17. Unajiuliza kuna watu wanaitafuta iPhone 17 miaka na miaka. Kweli dunia ina maajabu yake, na unaambiwa kila mmoja atakula urefu wa kamba yake. Sasa hii ndo maana tafsiri. Kuna mahala wahenga hawajawahi kukosea hata kidogo. Yaani unapozungumzia swala la wahenga kwamba kuna mahala wanakosea au hapa wahenga wanasema nini, kuna mahala pia muwe mnakumbuka kwamba wahenga walishasema kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake. Lakini pia na wewe unaweza kaniambia ni msemo gani wa wahenga una apply kwenye situation ambayo inatokea kwa sasa, kwamba mtoto ambaye amezaliwa ana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, tayari kwenye akaunti yake ana kitita cha shilingi milioni 360, lakini pia ameshamiliki simu ambayo ni ndoto ya watu wengi, ndoto ya warembo wengi, ndoto ya binadamu wengi kuimiliki simu ambayo watu wengi wanatamani kuwa nayo, yeye tayari anayo. Kwa hiyo kwa sasa hivi akilia tu kidogo, Zuchu pale anachukua iPhone 17 anamwekea pale, anamwekea Twinkle Twinkle kwenye iPhone 17. Yaani hana haja ya kumuomba baba simu yake aangalizie katuni, yeye tayari ana simu yake. So ni moja kati ya jambo ambalo nimekuja hapa tulizungumze kwamba namna ambavyo watoto wa mastaa wanatakiwa kuishi, na hii pia imekuwa ni story kubwa sana kwa namna ambavyo Diamond Platnumz amejaribu kuliweka hili swala vizuri. Unajua wakati Zari anapata mtoto, Tanasha anapata mtoto, pia Hamisa Mobetto, kulikuwa hakuna mabadiliko makubwa ya kimtandao kama ambavyo yako sasa hivi, lakini pia wafuatiliaji kipindi hicho walikuwa bado ni wafuatiliaji tu wa kawaida, lakini kwa sasa wafuatiliaji wamekuwa na akili nyingi sana. Yaani mfuatiliaji mwenyewe anajua kabisa kwamba kesho kuna kitu fulani kinaweza kikatokea, kwa hiyo wanajua vitu vingi sana. So Diamond Platnumz ameamua kufanya maisha yake na kutengeneza content ambayo inaishi muda mrefu. Yaani kwa wewe ambaye unayeogopa kwamba unasema mtoto wangu hatakiwi kuja kuangaliwa na watu wakiwa wamepiga perfume, wamepuliza sijui unyunyu na vitu kama hivyo, yule mtoto ameshakutana na harufu za perfume tofauti tofauti ambazo ni za bei mbaya. Sasa sijui utamwambia nini Sanura au jina lake halijapita, sijui nikamwita Sanura afu kumbe Sanura bado hajawa Sanura. So ni moja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwa ukubwa zaidi, na namna ambavyo amekaa hizo siku 3 mpaka 4 hospitalini akiwa na Zuchu, imagine. Na ni star mkubwa wa Tanzania, lakini ameamua kuspend time yake akiwa na Zuchu. Lakini pia kitu kingine ambacho mimi nimekiona hapa ni hospitali ambayo wameichagua wao kwenda kujifungulia. Yaani unaona namna gani sasa ambavyo sector private zinatakiwa sasa ziongeze bidii kuona kabisa kwamba kuna mastaa hapa Tanzania ambao wanaweza wakafanya maajabu na wakatumia muda wao mwingi kwenye hospitali zao. Tumezoea kuona kwamba watu wanatoka nchini Tanzania wanaenda mataifa ya wengine kwenda kupata huduma kama hizo, lakini hapa hapa Tanzania kuna hospitali kali nzuri ambazo tumeona wao wamechagua. Zuchu pamoja na Diamond Platnumz wamechagua hospitali ambayo wameweza kufanyia kila kitu na hakuna bugza yoyote ambayo umeweza kuisikia. So unaweza ukagundua wapi. Nikakutana na video moja ya dada mmoja akawa anazungumza, anauliza kwamba hivi hii treatment ya hii hospitali ambayo Zuchu kajifungulia ndio hii treatment ambayo huwa tunapewa sisi wengine, au kwa sababu Zuchu ni star? Sasa mimi nikawa najiuliza, kumbe hadi sekta za private na zenyewe kuna magumashi. Huyo dada akaendelea akasema kwamba yeye aliwahi kwenda pale na akajifungulia pale. Kwanza aliuliza kwamba je, wao wanalipa zaidi ya watu wengine? Umeshanielewa? So yeye alijifungulia pale, lakini hiyo treatment ambayo Zuchu ameipata ni tofauti. Yani yeye mwenyewe hajawahi kuipata. Yani vile ambavyo ulikuwa unaona Zuchu anashikwa mkono na nesi, wanatembea, anafanyishwa mazoezi, yeye hajaipata hiyo. Sasa akawa anajiuliza kwamba hiyo treatment huwa inatolewa, labda kuna baadhi ya pesa ambazo watu wanatoa zaidi ili kuweza kuipata hiyo treatment.
So hilo lilikuwa ni swali la mdau, lakini hii nimekwambia tu ikionyesha wazi kabisa kwamba Diamond Platnumz ameamua kuonyesha kabisa kwamba yeye ni star, na kuspend hizo siku 3 mpaka 4 akiwa hospitalini ni moja kati ya jambo ambalo linazidi kuonyesha kabisa kwamba anaonyesha ubunifu wake kwenye kazi yake. Yaani mbali na kwamba haendi studio, hebu imagine hafanyi shows, yuko busy na mtoto wake na mke wake. So ni moja kati ya jambo ambalo limewagusa watu wengi pia. Lakini hapa tunachokizungumza ni namna ambavyo mtoto wa Zuchu ameweza kufikisha kiasi cha pesa ambacho watu tunakitafuta mpaka sasa hivi, milioni 360. So hizo pesa, yani ukipiga mahesabu huyo mtoto mpaka aje akue. Kwanza tu tayari kuna makampuni yameshaanza kusema jamani, tunataka tutangaze na huyo mtoto, tunataka awe ambassador. Imagine yani, kweli this life no balance. So hiko ni kitu ambacho kinazidi kuonyesha namna ambavyo Diamond Platnumz ameendelea kuyafanya maisha yake yamekuwa tofauti sana na wasanii wengine, na hili pia ni jambo la kujifunza kwa baadhi ya wasanii ambao wao ni mastaa. Unajua unaposema ni star, achana na binadamu wa kawaida. Unajua kuna mastaa na binadamu wa kawaida, ndio maana kuna mahala star hawezi kuingia, lakini binadamu wa kawaida anaweza akaingia tu. Yani mimi sijali kwenda kula miogo sehemu fulani, mimi sijali kwenda kununua kitu fulani sehemu fulani, lakini star ataenda kununua vitu supermarket na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanatakiwa kujifunza kwamba kuna namna maisha yao wanabidi wayapeleke, yani wasituigizie tu kwenye mitandao, alafu huku inapotokea jambo ambalo wanatakiwa kutuonyesha kabisa kwamba kama kile mnachofanyia kwenye mitandao kifanyeni na huku, wasitufanyie hivyo. Yaani isije katokea swala ambalo linahitaji tuone ule uhalisia afu tusione. Kwa hiyo hapa Diamond Platnumz amejaribu kuonyesha tu kwamba haigizi tu kwenye mitandao kwamba anavaa cheni ya milioni 100, sijui milioni 70 au kampelekea mama yake cheni ya milioni 30 na vitu kama hivyo. Ameonyesha pia kwamba hata kwenye maisha ya kawaida linapotokea jambo ambalo ni la kawaida kama hilo, ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Ndio maana umeona namna ambavyo ameweza kufanya kwenye namna ambavyo mtoto wake kajifungua, mastaa ambao wamekuja kumsalimia, pesa ambayo ameweza kuikusanya. Na hiyo milioni 360 unaambiwa ni pesa ambayo imehesabiwa tu, achana na hizi ambazo zimetumwa kwenye simu, achana na hizi ambazo watu hawakutaka kurekodiwa, kwa sababu pale waliokuja sio wote waliorekodiwa, mwingine labda na privacy zake hakutaka kurekodiwa. Kwa hiyo amefanya kama mtaji hivi, yani amekusanya pesa fulani hivi ambayo amesema kabisa kwamba hii ilikuwa ni show, yani ilikuwa ni show yenye kiingilio ambacho wewe mwenyewe hujui ni shilingi ngapi, ila ukifika pale unajikuta tu cha unasema mimi natoa kiasi fulani, au unamwaga tu pale malundo. Yani hakutangaza kabisa kwamba kiingilio ni kiasi fulani, lakini watu walilipa kiingilio kwenda kumuona yule mtoto. So ni moja kati ya jambo ambalo nimeliona pia kwenye mjadala ya Instagram huko TikTok, watu wakizungumza kwamba mtoto wa Zuchu tayari ana kitita cha shilingi milioni 360, lakini sisi wengine hapa ukiangalia kwenye akaunti zetu la haula la kwata. So ni moja kati ya jambo ambalo lina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii na limekuwa kubwa sana, na mimi nikasema acha nililete hapa tulizungumzie, tujadili namna ambavyo mastaa wanatakiwa kuishi. Huo ni mfano wa kuiga Diamond Platnumz, namna ambavyo ameishi. We binadamu wa kawaida usiige. Tunamzungumzia Diamond Platnumz, namna ambavyo ameamua kuishi na kuonyesha maisha yake na kuonyesha namna ambavyo anaweza akakusanya kijiji alafu akakiweka pamoja, alafu watu wakaendelea kumfuatilia. Namna ambavyo mitandao imesimama kwa kuzungumza namna ambavyo Diamond Platnumz anapokea wageni, yani kila kitu kimekaa kinamna namna. Yani nikianza kusema namna ambavyo naweza nisimalize namna ambavyo Diamond Platnumz ameweza kuonyesha ukubwa wake kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia hili la kusema huyu mtoto tayari ana milioni 360 limeniuma sana. Nikuachie hapo kwenye sehemu ya comment tujadili kuhusiana na hili. Maoni yako ni yapi kwa kiasi hiki cha pesa? Ungekuwa wewe ukapewa hiko kiasi ungefanya nini? Kwa sababu huyu binti mdogo kabisa mwenye siku zake kadhaa za hapa duniani tayari ana hizo pesa na hatujui atazipeleka wapi. Niambie hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch. I go by the name JS.